Unaenda mbele moja kwa moja, ngoma inaitwa Punta Brava. Kule ndo nimeenda kuzijua mara ya mwanzo bei za mitungi ya gesi. Punta Brava, muze mtu anakujua Havana, Punta Brava anakujua. Haya, ukirudi huku town kuna Centro Havana, balozi nyingi ziko katika eneo inaitwa Miramar, ziko kando kando ya barabara, mtaa mkubwa Cuba unaitwa Quinta Avenida ama Fifth Avenue. Ukitoka hapo au sio bwana, unaenda Miramar, Miramar unaenda Vedado. Vedado ndio eneo ambapo middle class fulani wanakaa, magorofa mengi yako pale. Ukitoka Vedado mbele ndo Centro Havana, unaelewa Centro Havana. Ukitoka Centro Havana ukipandisha kama kaskazini unakwenda Havana Vieja, yani Old Havana. Ukitoka Old Havana ukarudi Vedado ukapanda juu unatoka sehemu nyingine inaitwa Nuevo Vedado, yani New Vedado. Ni maeneo yaliyojengwa mapya na watu wamehamia, ni kidogo kama ushuani fulani hivi. Lakini eneo mimi nimelipenda sana ni mahali ambapo Plaza de la Revolucion, hiyo ndio sasa Revolutionary Square, ambapo ikulu iko pale, makao makuu ya chama yako pale na baraza la mawaziri, umeelewa? Hayo mambo matatu yako pamoja na yapo katika Municipio Plaza de la Revolucion, lakini wanakuambia mamlaka ipo Cerro. So ile Plaza de la Revolucion kimsingi ipo ni kama ilikuwa imemegwa, lakini ilikuwa sehemu ya Municipio de Cerro. Pale Cerro ni eneo fulani pazuri pazuri fulani, lakini bado ni kama eneo fulani unaweza kama vile Temeke Tandika hivi, ushafahamu. Ukienda mbele kidogo Cerro mbele utakuja kuitokezea tena Centro Havana. Hapo katikati kuna eneo mimi nimelipenda sana inaitwa Cayo Hueso, sijui kama nilifahamu vizuri. Kwa hiyo then kuna upande wa airport, kuna upande wa Arroyo Naranjo, Arroyo Arena, maeneo yote haya. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kumsaidia Bwana Ezekieli kufahamu ya kwamba mimi Cuba sikwenda kubahatisha, nilikwenda kuichapa kazi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wivu mkubwa. Ndio maana nimeambia kuna siri siwezi kuzisema kwa sababu hata mabalozi waliokuwepo pale wa Afrika hawajui uzembe huko hapa Tanzania. Kuna siri nzito ambazo zinaweza kunufaisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika nzima. Shida hapo viongozi, shida mtihani, hawalindi maslahi ya nchi, hawatambui. Yani wapo kama hawapo, ushafahamu. Sasa hiyo siwezi kuyasema kwa sababu nikiyasema nchi nyingine zitakimbia kwenda kuchukua hiyo fursa, na mimi nasema sitasema mpaka tukapata uongozi ambao unaweza kwenda kulinda maslahi ya Tanzania na kuzichukua fursa hizo. Sio kama naelewa vizuri. Sasa basi, mitungi ya gesi Cuba. Kumbuka Cuba is a socialist economy, umenielewa? Is a socialist economy, ni uchumi wa kijamaa, na katika mifano bora ulimwenguni ya chumi zilizofanikiwa za kijamaa ni Cuba, ni China, ni Vietnam, ni Korea Kaskazini, na wengine nitawafafanulia siku nyingine. Lakini Cuba pamoja na changamoto walizokuwa nazo bado wana vikwazo visivyo haki vya kiuonevu walivyowekewa na serikali ya Marekani. Unapozungumza Cuba, naizungumza with a heavy heart. Naizungumza Cuba nikiwa na moyo mzito kwa sababu najua wanaonewa, lakini wamepambana kutetea na kuulinda uhuru wao kama taifa na kulinda maslahi yao, na wameendelea kuwa ndo rafiki mkubwa wa Afrika kutoka katika ukanda ule wanaita Western Hemisphere, ukanda ule wa Marekani, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini. Cuba ndo ana ties kubwa zaidi na Afrika. Sasa turudi katika uchumi wa kijamaa, serikali inawapa kila kitu watu wake katika namna ya ajabu sana, ambayo ukiwa balozi wa kidesturi hutajua, ukiwa mtalii umeenda hapo umesave hela uende ukatalii pale hutajua, umenielewa? Ama ukiwa mfanyabiashara umeenda pale kutafuta biashara hutajua. Inamtaka mtu ambaye yuko pale kwenye, umeelewa, misheni maalum ndio anaweza kujua vitu hivi. Mtungi wa gesi Cuba, nitakupatia ni kitu kimoja ambacho watu kwenye conventional economics akiapply, but Cuba kinafanyika. Kwa mfano, Cuba kuna viwango vya kubadilisha pesa za kigeni vitatu. Kuna kiwango rasmi cha serikali, kuna kiwango cha mashirika na wananchi umma, afu kuna kiwango kisicho rasmi katika wanaita black market, katika soko lisilo rasmi. Unanielewa? Sasa tutazungumza kuhusu mtungi wa kilo 10. Sawa? Tukisema mtungi wa kilo 10, ili uelewe ile 2000 inatoka wapi ya mtungi wa kilo 20 ambao unatumika kwenye mahoteli na maeneo mengine makubwa makubwa. Alafu kuna mitungi ya kilo 10 ambayo inatumika kwa watu na kilo 12.5. Tuanze na huu wa kilo 10. Mtungi wa kilo 10 utajuaje bei yake kutoka pesos cubanos, yani Cuban pesos, kwenda kwenye Tanzanian shillings? Nitakwambia. Nitatumia dola kama kiunganishi. Dola moja ya Marekani kwenye kiwango kinachodhibitiwa cha kubadilisha fedha na serikali ya Cuba, hicho akiangalia Convention of the International Economics. Hapana, hichi wameweka wao. Unataka utaki, lala mbele. Ni dola moja ni pesos cubanos 24. Sasa tukichukua hii dola moja pesos cubanos 24, nitasema pia dola moja ni sawasawa na 2650 ya Tanzania. Hii ndio rate rasmi ya serikali na ndio tunaitumia sisi tunapokuwa kule nje. 2650 ni sawasawa na pesos cubanos 24 kwenye kiwango cha kubadilisha hela kilichodhibitiwa, inaitwa controlled exchange rate. Sasa nataka nitawapatia bei hizo tatu zote ili uweze kuelewa vizuri. Kwa nikisema mtungi wa kilo 10 ni shilingi Cuban peso 180. Sawa? Kwa tutasema 2650 ni sawa sawa na 24. Je, 180 itakuwa shilingi ngapi? Hapo ndo tunachukua calculator. Chukua calculator itasema hivi 2650, si ndivyo? Mara, umenielewa? Tunateremka chini hivi 180, 180, si ndio? Gawanya kwa 24. Utapata mtungi wa kilo 10 wa gesi kule Cuba utakuwa shilingi 19,875. Hii ni bei ya kwanza ambayo mimi nitakwambia hii sio halisi, kwa sababu huu ni sawasawa na nusu ya mshahara wa mtu wa kawaida Cuba. Maanake mtu wa kawaida Cuba ambao mimi nimewaona na nimeishi nao hawawezi kuafford kwa bei hii. Tunakwenda kiwango cha pili cha kubadilisha hela. Kiwango cha pili cha kubadilisha hela ni dola moja ya Marekani ni sawasawa na pesos cubanos 120. Haya, kwa tutasema 2650 sawa mara 180 ambayo ni bei ya mtungi, gawanya kwa 120. Utapata mtungi wa kilo 10 kwa pesa ya Kitanzania katika reti ya umma ni shilingi 3975. Umenielewa mpaka pale? Mtungi wa gesi wa kilo 10 Cuba katika kiwango cha kubadilisha hela cha umma na mashirika ya umma ni shilingi za Kitanzania 3975. Twende kiwango cha tatu ambacho ni cha kwenye soko lisilo rasmi, lakini kina reflect maisha yanavyokwenda kule Cuba. Itakuwa 2650, si ndivyo, mara 180, 180, si ndio, gawanya, umenielewa, kwa 400. Hiyo ndio dola moja ni sawasawa na pesos cubanos 400. Utapata 1192.5. Huo ni mtungi wa kilo 10. Haya, mara mbili, 1192 mara mbili, si ndio buku mbili hiyo? Nipelekeni ujumbe kwa Ezekiel Kamwaga. Mimi nikipewaga kazi huwa sibahatishi, umeelewa? Na nikikupa taarifa ni fact. Yes, kila amekaa na watu pale maskini, sijui nani alikuwa na mkutano wake akamwalika, anawaambia uongo.
Mwandishi mwandamizi wa habari hatakiwi kupata taarifa yake Google, tena anatumia akili unde ya Google ambayo bado ipo katika awamu ya kujifunza kuhusu maeneo, kuhusu muktadha. Kwa hiyo inaweza ikakudanganya, si kwa makusudi, kwa sababu taarifa hiyo haina. Na Cuba huwezi kupata hizi taarifa unless unapata mpiganaji anayeshuka chini baada ya kuwa amepokelewa na kukubaliwa na wenyeji katika mbinu ambazo siwezi kuzidisclose hapa. Kwa maana hiyo tuzibakize hizi ni mbinu zetu huwa tunatuma na kupata taarifa. Sio kama elewa vizuri. Sasa kwa buku mbili mtungi wa kilo 20 nimekuonyesha hapo bei. Na kule wana kitabu fulani hivi, umeelewa, kadogo hivi. Kiingereza utakaita Russian book, unajua? Haka ndio ambako kanaeleza mtu shilingi ngapi anatumia. Sio kama umeelewa vizuri. Haya, kila mwezi wanapewa, au kila baada ya miezi mitatu wanapewa, au kila baada ya miezi miwili wanapewa hivyo. Sasa msingi wa hoja hii ilikuwa nini? Msingi wa hoja hii ilikuwa ni kwamba nyie hapa Tanzania mnapigwa. Haiwezekani Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Jamani, habari zenu, habari za muda huu. Mimi ni ndugu Humphrey Polepole na nilikuwa nimewajulisha leo nitazungumza mambo kadhaa. In fact, nilipoyaorodhesha watu wameniambia yako mambo 17 na nataka nitumie lisali moja tu kumaliza yote. Kwa kweli Mungu akatutangulie. Cha kwanza nilipenda ifahamike, unajua mwaka 2015 ulikuwa mwaka ambao watu wema walifanikiwa kufanya mapinduzi dhidi ya watu wabaya. Na ninaposema watu wabaya namaanisha CCM mtandao. Na napenda sana ninapokuwa nikieleza mambo haya, wana CCM wote nchini Tanzania wafahamu, mimi na wao wana CCM wale wa kweli wa imani tuko kitu kimoja, isipokuwa chama chetu kimevamiwa na wahuni, CCM mtandao, genge, kundi ambalo lilifanya mapinduzi mara ya kwanza mwaka 2005 na limekuwa likipambana kushika mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili watumie chama chetu kuidhibiti serikali ili waweze kudhibiti rasilimali za nchi yetu kwa manufaa yao binafsi, wao, familia zao na watoto wao. Na hili jambo linafahamika ndani ya CCM. Na mimi nimejifunza sana kuhusu jambo hili kwa muda mrefu. Sikubaliani nalo. Ninaamini Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama ambacho kinashughulika na shida za watu. Msingi wake ni watu. Msingi wa uongozi wa CCM ni haki na kuheshimu watu. Genge hili halina heshima kwa watu, halina heshima hata kidogo kwa watu. Ni genge linaloongozwa katika msingi wa ubabe. Ndiyo, mimi sikubaliani nalo. Najua watu wengi wanaliogopa genge hili kwa sababu kama una maslahi fulani kwenye nchi yetu hapa, hawashindwi kukufikia na wanaweza kukushughulikia kwa namna zinazoonekana kwa macho, za sirini, lakini pia hata nguvu za giza, hawa wana mbinu zote. Kwa hiyo nitaka niwaambieni kwamba adui yetu mkubwa ni CCM mtandao, genge la watu wahuni ambao wanataka kushika nchi hii na hatima yake kwa maslahi yao binafsi. Tukatae wakati wote, sisi kama taifa ambalo hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa la kwanza nilisema nimseme Rostam. Rostam bwana hawezi kukwepa kuondoka katika lawama kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Rostam huyu hata chama kilipoharibikiwa sana mwaka 2011, tathmini ilipofanyika na mzee Wilson Mkama, nitakuwa namtaja mpaka yeye atakapokuja kukana kwamba ndiye aliyekuwa katibu mkuu aliyotusanua mara ya kwanza kwamba tunaliwa na kundi hili la mtandao, akatengeneza taarifa ya kina ya kukifanyia mageuzi Chama cha Mapinduzi. Mageuzi hayo hayakuwezekana.
Yakawekwa kando na katibu mkuu akaondolewa, ndugu Wilson Mkama. Yeye anajua hii story vizuri sana, na nafikiri katika baadhi ya vitu vimemfrustrate kweli kweli mzee Mkama ni kazi ile nzuri alitaka kuifanya na hakuweza kuikamilisha. Sasa kundi la mtandao likaendelea. Mwaka 2015 likataka kuweka mtu wao, na lilivyo na tabia za kihuni, kundi la mtandao linaweza likaweka mgombea ndani ya CCM na likaweka mgombea nje ya CCM, na hii ni hatari sana. Maanake mwaka 2015 utakumbuka waliweka mgombea ndani ya CCM, wakina mzee Mkapa wakapambana, tukafanikiwa kumtoa, lakini wakamchukua wakampeleka katika upinzani, ili kama vipi huku tunakosa tukampatie kutoka upinzani. Lakini hata waliokuwa wamebaki CCM wakafaili tena mgombea mwingine wakati ule, na ni sehemu ya kundi la mtandao nitamsema, lakini ameshatangulia mbele ya haki ndugu yetu Bernard Camillus Membe akagombea ndani ya CCM. Aliposhindwa basi ikawa mtihani hapa na pale na nini, lakini 2020 alijitokeza akataka tena kugombea. Kwa hiyo utagundua ya kwamba watu hawa hawajawahi kuacha kupambana. Magufuli alipoingia madarakani, maadui zake wakubwa walikuwa kundi la CCM mtandao, ambao liliamini Magufuli halindi wala kuendeleza maslahi yao ya kubagaza na kubananga nchi yetu ya Tanzania. Sasa tukaendelea hivi, Magufuli amekuwa na mapambano makubwa sana. Ninyi mlikuwa mnamuona mtu hodari mno, mtu hodari mno, lakini waambie Magufuli alipitia wakati mgumu sana kama binadamu, mgumu sana. Na hapa namuomba Mama Janet Magufuli, mama yetu na familia yake wanisamehe kwa sababu ninazungumza mwanafamilia wao, mzazi wao, mume wake, lakini napenda kuwakumbusha na wao wanajua Rais Magufuli alikuwa rais wetu, sisi wengine alikuwa ndugu yetu na kiongozi wetu, na tumefanya kazi naye karibia kila siku. Kwa hiyo ile share ya Magufuli wote tunayo. Ndio maana hata kwenye kampeni umesikia juzi kwamba hata marafiki alikuwa nao. Bahati nzuri mimi sikubahatika kuwa rafiki wa Magufuli, lakini nilikuwa sehemu ya wasaidizi wake waliofanya naye kazi kwa karibu sana katika kipindi chote cha uongozi wake mpaka alipotangulia mbele ya haki. Kwa naporudia mambo haya sisemi kwa maana ya kuleta maumivu kwenu, ninasema ili Watanzania wajue kwamba Magufuli alipambana sana. Alitoka hadharani kama mtu imara, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa akiumia sana ndani kwa namna alivyokuwa anahujumiwa. Na waliokuwa wanamhujumu sio wengine, ni CCM mtandao, na wanafahamika, tumeshawatajataja mara kadhaa. Mzee wangu Kikwete yumo, Rostam Aziz yumo, umenielewa? Wako hapo. Leo nataka niwatajie hawa wawili, ndio mara nyingi wanaonekana sana, lakini wako kadhaa. Wengine wametangulia mbele ya haki, lakini wako kadhaa. Sawa. Sasa hawa watu wamekuwa wakimuinda mara nyingi, na walianza mapema sana wanamuinda. Na unajua kimkakati, unapokuwa unamuinda mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu hasimami peke yake, huwa anasimama na watu wengine wanaomsaidia, na itajidhihirisha. Taarifa hizi nazisema kwa kujiamini, ziko idara ya usalama, wanafahamu namna ambavyo mzee Kikwete alijitahidi sana mzee wangu yule kuhakikisha ya kwamba anamdhoofisha Magufuli katika namna ya kimkakati sana. Nitawapa mifano miwili. Katika miaka 5 ya Rais Magufuli madarakani, mzee Kikwete amefanya jitihada mara kadhaa, ama moja kwa moja ama kupitia vyombo vyetu, kushauri na kumshinikiza rais amtoe Polepole kwenye nafasi ya uenezi, ujumbe wa kamati kuu na ujumbe wa halmashauri kuu, amtafutie kazi nyingine, kwa sababu eneo hilo alikuwa halimfai, halimtoshi na halitendei haki. Sasa mwenyekiti wa chama ni Magufuli, ndio anayejua wasaidizi wake. Kwa viwango vya Magufuli aliona tunamsaidia, lakini kwa viwango vya mzee Kikwete aliona hatumsaidii Rais Magufuli. Mimi niliwaza sana kwa sababu mzee Kikwete ni mzee wangu, nikajiuliza ni kipi ambacho Rais Magufuli anaona ninamsaidia vizuri ambacho Mzee Kikwete anaona sikifanyi vizuri. Rais Magufuli alimpuuza mara zote. Akaona haitoshi, na alikuwa anajaribu kumpunguza nguvu kwa kumpunguzia nguvu wasaidizi wake. Siku moja, nyinyi mashuhuda, nilikuwa pale Idi Nyundo Temeke, ukumbi wa halmashauri, na fundisha vijana wa chama. Rais Magufuli akaniita akasema, njoo Ikulu. Nikaaga vijana pale haraka, vijana walikuwepo siku ile watakumbuka historia. Nikakimbia mpaka Ikulu ya Dar es Salaam. Nilipofika wakasema, amesema nenda nyumbani, kwa maana ya nyumba ya rais annex. Nikafika nikakuta yuko pale na wasaidizi wake, akawatoa nje. Ukiingia annex pale sasa, akawatoa nje, tukaingia kwenye chumba pale tukazungumza, mimi na ndugu Magufuli. Alizungumza kwa huzuni sana kwamba anahujumiwa. Kipindi kile ikawa imetoka ajenda ya kwamba wanataka miaka ya urais iongezeke kutoka 5 kwenda 7. Rais akasema, mtangulizi ananihujumu, anavumisha haya maneno kupitia watu wake ili mimi nionekane nina uchu wa madaraka, kwamba imefika pahala nataka niongeze kutoka miaka 5 kwenda miaka 7 niendelee kubaki madarakani. Mimi sina fikra hizo. Urais ni kazi ngumu, nitakaa kwa mujibu wa katiba na sitaongeza hata dakika 5, nitaondoka kwenye kazi hii. Akasema na mambo mengine mengi ambavyo kiongozi huyu amekuwa akifanya na nini, lakini akasema nenda kawaambie hili wa Tanzania, kwa sababu kipindi kile Bwana Juma Nkamia ndo kakimbia nalo. Wale wote walikuwa ni wale watu ambao wanatumwa kutoka kwenye kazi ya genge CCM mtandao. Haikuishia hapo, ikaendelea mbele sana. Hata anahamisha serikali kwenda Dodoma. Sasa wale ambao wanaamini katika ulimwengu wa roho, huko nako kuna mapambano makubwa. Hii nitaiacha kwenye familia yake. Alibidi atafute sehemu ambayo angalikuwa na amani ya nafsi, ya moyo, kutoa uongozi kwa Watanzania. Alihamia Dodoma akikaa kwenye kile kiikulu kidogo alichokiacha Mwalimu Nyerere. Mimi na viongozi wangu wa CCM tumefanya kazi pale chini ya maelekezo yake mara kadhaa, kufanyia kazi mara kadhaa. Akajenga annex hata kabla ikulu rasmi haijakamilika kujengwa. Akahamia Dodoma na kila mtu ahamie Dodoma. Juzi nimesikitika, jana wamefanya kampeni uzinduzi Dar es Salaam, wakati tulishakubaliana kila kitu cha kwanza kinaanza makao makuu. Habari zenu ndugu zangu, mimi ndugu yenu Humphrey Polepole, ninayo furaha kubwa kusema na ninyi tena leo. Nachoweza kusema ni kwamba namshukuru Mungu sana, mwingi wa rehema, ambaye ameendelea kutupigania na kutusimamia na kutulinda. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Pasina yeye kwa kweli mimi ni sifuri kabisa. Nikiwa mkweli kabisa, huyu namuita Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Pasina yeye mimi ni sifuri kabisa. Namshukuru sana Mungu. Pili, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wote, jamaa zangu wote, rafiki zangu wote, Watanzania wote ambao mmeendelea kumwomba Mungu ili impendeze, aendelee kulitazama kwa jicho maalum taifa letu na nchi yetu ya Tanzania, hasa katika nyakati tunazopita, kwa sababu mimi naweza kusema sio nyakati nyepesi, ni nyakati ngumu kidogo. Ni kipindi ambacho tunatamani kuwa wamoja, lakini wenzetu wanaona huenda wao ni bora zaidi kuliko sisi wengine wote kama taifa. Ni kitu cha kusikitisha. Kwa hiyo na sisi tumesema tunamuomba Mungu ili aingilie kati, awapatie viongozi wetu mioyo ya nyama, ili walitazame taifa zaidi kuliko kujitazama wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nawashukuru wale mnaendelea kumtanguliza Mungu mbele, na mimi namuomba huyu Mungu wa mbinguni asiyeshindwa akawabariki maradufu, na baraka zile zikajae kwenu katika mtindo wa kusukwasukwa.
Ndiyo. Baada ya kusema haya, nikaona leo ni washirikishe mambo kadhaa. Ndiyo. Bado naendelea kukusanya takwimu za masuala ya kimaendeleo na nitakuwa nachambua masuala haya ya kimaendeleo na kuwajulisheni kama elimu tu, na mtu asije akasema unajua bwana sasa anafanya uchambuzi kilikwenda ikarudi. Nataka tu kama mtu umepewa maarifa unayatumia kushare na wenzako. Ndio. Kwa nitakuwa nafanya hivyo. Nitaangalia kila sekta. Kwa mfano majuzi nilizungumza kuhusu ule mtindo mpya wa ujenzi wa barabara ambao nafikiri serikali wanatakiwa wajitafakari sana. Ni mtindo mbaya, utatuletea madeni kwenye nchi yetu, ule mtindo wa EPC plus F. Ndio, na kuna mianya mingi ya ufisadi iwapo mtindo huo utafanyiwa kazi kama ambavyo mwendo kasi ulikuwa unaelekea ukafanyiwe kazi. Lakini nitaangalia kilimo, nitaangalia uchumi, nitaangalia deni la taifa, nitaangalia jambo mnalipenda sana niliseme kuhusu bandari. Nitaeleza ushauri ambao tayari tumeshausukuma, lakini kwa sababu jambo la hadhara hili nitafafanua pia kuhusu bandari na nafasi ya kipekee ya Tanzania katika usafiri na usafirishaji kwenye maji. Nitazungumza mambo mbalimbali na mengine nitawaambia nyinyi, semeni chochote mnachotaka nyinyi nifafanue, mimi nitafafanua. Ni vizuri nikaweka msimamo wangu kutoka mwanzoni ya kwamba tupo katika kipindi ambako tumegawika sana na tunahitaji kuja pamoja kama taifa, na rai yangu imekuwa hata kabla uchaguzi haujaanza, kabla michakato ya kuchukua fomu haijaenda, kwamba ni viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan wanapaswa kwa hakika kulileta taifa pamoja. Tumeingia katika uchaguzi tukiwa tumegawika, kitu ambacho si afya katika taifa letu la Tanzania linaloamini katika umoja kama mojawapo ya misingi ya kuasisiwa kwa taifa letu. Ndio. Ninasikitika kwamba viongozi wetu wanapuuza misingi ya kuanzishwa kwa taifa letu, umoja. Tunaingia kwenye kampeni katika namna ambayo taifa limegawika, lakini tunaingia katika kampeni katika namna ya kihuni kabisa kuliko kampeni yote tumewahi kufanya katika nchi hii. Tukianzia kwenye Chama cha Mapinduzi, taratibu zimevunjwa, zimevunjwa taratibu, katiba imesiginwa, kanuni zimesiginwa, desturi zimepigwa teke. Sasa mimi kama mwanachama wa imani wa chama hiki sikuja na mdundiko, sikufuata cheo, sikufuata mshahara wala posho. Nikiona mambo kama haya yanatokea, nina wajibu wa kusema ndio. Na mtu wa mwanzo kabisa kwenye chama chetu ambaye alitufundisha kusema kwa uhuru si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Tulimpa heshima hii ya kuwa baba wa taifa kwa maana ya muasisi wa iliyokuwa Tanganyika na baadaye muasisi wa hii tunayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu wa kwanza na mwenyekiti wetu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi. Yeye hata alipomaliza utawala wake aliendelea kuweka mawazo yake hadharani. Kwa nilisema ni vizuri kwa msingi huo kunapokuwa kuna jambo linalohitaji kuweka mawazo hadharani, watu wawe huru kuweka mawazo yao hadharani. Na leo nataka nianze kwa kusema ya kwamba kusimamia kweli sio kitu rahisi. Ndio. Hata Mwalimu Nyerere alijaribu kipindi fulani kusimamia kweli na ilikuwa ngumu sana kwa wakati wake. Nitawapatia visa viwili hivi. Kimoja ni wakati kumetokea vuguvugu la kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika na kundi almaarufu G55 au kwa Kiingereza wanasema G55. Mwalimu anaamini nafikiri mpaka mwisho wa uhai wake kuhusu uimara na umadhubuti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwalimu aliamini Tanganyika ikiletwa kiholela hivi inaweza ikateteresha misingi ya kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa G55 ilipokuja Ni kama ilikuwa imeshika moto na kuonekana huenda ikakubalika. Alikemea, alieleza misingi, alieleza nyufa za taifa letu, alieleza mambo mengi sana kuhusu rushwa. Na namna ambavyo viongozi kipindi kile walionekana kama vile wanapuuza umuhimu wa kusimamia misingi ya taifa letu la Tanzania. Na Mwalimu hakuishia pale, akaandika kijitabu kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Kale ka kitabu akakaandika, maelezo maneno mazuri sana, nimekasoma, katafute kwenye maduka ya vitabu, kanapatikana katika kitabu. Alipotaka kukachapisha, walimpiga pini kila pahala. Mwalimu Nyerere anapigwa pini asiweze kuchapisha kitabu tu kwa sababu anataka kuweka mawazo yake hadharani, ukweli anaouamini. Ilibidi kile kitabu kikachapishwe Zimbabwe. Ndio tukaja kukipata hapa. Kwa kulikuwa kuna wahuni tangu enzi Mwalimu yuko, wahuni walikuwepo, wakamzuia asiweke Mwalimu mawazo yake hadharani. Mbili, mmepata kusikia kuhusu Mwalimu aliwahi kusema nitarudisha kadi yangu ya CCM, msiniletee ujinga, nitarudisha kadi yangu ya CCM. Na Mwalimu alisema jambo lile, inawezekana wengine wasio wameipata hii vizuri sana, lakini siku moja baada ya kikao cha halmashauri kuu kimetanguliwa na kamati kuu, na Mwalimu amechachamaa na habari hizi za kuweka mawazo yake hadharani na kukosoa, kwa sababu ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamfuata viongozi wawili wakati ule, akamfuata aliyekuwa waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mtaa kipindi kile, ambaye pia alikuwa naibu katibu mkuu, pamoja na waziri wa ulinzi wa wakati ule, ndio mmoja wa mwanzo ni Jenerali Ngwilizi na mwingine ni nafikiri alikuwa Maokola Majogo kama sitakuwa nimekosea, na kama nimekosea mtanirekebisha. Wakaenda mpaka Mwitongo Butiama, wakafika pale wakamwambia Mwalimu, sisi bwana tumekuja na tumekuja tukueleze ya kwamba sasa pale kuna naibu katibu mkuu na pia kuna waziri wa ulinzi. Sasa nimekuja ni tukueleze kuanzia sasa utakachotaka kuongea hadharani ni lazima kiwe kimepitishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Ai, Mwalimu alikasirika. Ayayaya, alikasirika vibaya mno. Akasema, hivi mnaelewa jina la baba wa taifa lilitoka wapi? Limeandikwa popote? Limewahi kufanyiwa mchakato wa kusema huyu ndio baba wa taifa? Au ni heshima nimepewa na Watanzania? Ndio ule msemo, CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Mnataka kadi yenu niwarudishie? Mwalimu akaingia ndani. Sasa nisiweke maelezo marefu, lakini ukafanyika mchakato pale wa kumpooza Mwalimu asiendelee na hasira ile, na wale mabwana ikabidi wasaidizi wengine wale pale wako pale wanasaidia rais mstaafu baba wa taifa, si bwana, ondokeni bwana, mwende mwende, mambo mshakolo mshatindinganya hapa mambo. Wale mabwana kuondoka. Baadaye Mwalimu Nyerere akamtafuta Mzee Mwinyi, rais wakati huo, anamwambia bwana, umenitumia ujumbe. Na wale mabwana walivyoenda Butiama wakatua na ndege ya rais, sijui walikuwa wamepiga dili vipi, wakapata na ndege ya rais ikawabeba mpaka Musoma. Sasa Mwalimu akamweleza, bwana vipi? Na akaeleza imekuja hapa ndege yako na ujumbe na kunieleza maneno haya. Mzee Mwinyi muungwana akasema, bwana, mimi sijamtuma mtu yoyote, sijamtuma mtu yoyote huko. Hata katiba ya nchi inasema sisi ni wajamaa na itikadi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea, halafu tukaitafsiri. Halafu mama wasikudanganyi kuhusu ujamaa, kwa sababu kuna siku moja kwenye mkutano mkuu niliwahi kusema ifike pale na sisi tutafakari. Sasa tusiende huko, hakuna cha kutafakari kwenye itikadi yetu ujamaa na kujitegemea, na tumeutafsiri. Unajua kuna ule ujamaa wa asili, achana na ule wakina Marx, acha na ule.
Baadaye nchi zilianza kutengeneza country specific context za itikadi, yani muktadha sawa wa kinchi kuhusu itikadi ya ujamaa. Ndio maana Mwalimu Nyerere akawa mfano namba moja ulimwenguni kuja na itikadi ya ujamaa wa Kiafrika, wanasema African Socialism. Na baadaye wa China wakaichukua ile wakasema sisi ni wajamaa lakini wenye haiba na tabia ya Kichina. Kiingereza wanasema socialism with Chinese characteristics, ujamaa wenye tabia na haiba ya Kichina. Hasa mle kwenye tabia na haiba ndio tunaweka vionjo na watu wa sekta binafsi wamo, lakini sekta binafsi isiyobagaza na kubananga watu. Umepata mama? Ndio. Na humu ndani tunaweka vyama vya ushirika, umeona wakulima, mle ndani. Ndio hizi zinaitwa haiba na tabia ambazo ni mahususi katika muktadha wa nchi husika. Mimi si unakumbuka mama ulinipeleka kule Cuba? Ndio. Na wao ni wajamaa lakini wenye Cuban characteristics, na wanaitafsiri kwa muktadha wa Cuba. Hao wanasema Cuba kwa muktadha wa Cuba. Kwa ni vizuri hiyo pia tukaifahamu mama. Usione aibu kuzungumza masuala ya haki kwa sababu ni sehemu ya misingi ya ujamaa wetu. Tena ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 3 imefafanua, lakini pia ukienda ile mwisho kabisa, ile ibara ya tafsiri inasema ujamaa na kujitegemea maana yake, na nitakusomea hapa kidogo mama. Inasema maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia. Kwa mfano demokrasia kuna mtindinganyo hapo, umeelewa mama? Kuna watu wamefungiwa wasifanye mikutano, alafu kuna vyama vimetengenezwa, alafu CCM iko kwenye kampeni yenyewe. Kwa kwenye demokrasia kikatiba tumetindinganya mambo. Alafu mbili, kujitegemea. Hii biashara ya kutegemea misaada kutoka nje ni udhaifu mkubwa, ni udhaifu wa kifikra na kimaono. Sisi tunapaswa kusimamia itikadi yetu, kujitegemea, kujitegemea chakula, kujitegemea ajira tunatengeneza, bidhaa mbalimbali tutengeneze hapa. Hakuna sababu ya kuagiza manguo kutoka nje, kwa sababu tunalima pamba, ichakatwe hapa, itengeneze nyuzi, itengeneze nguo, zitauzwa. Pona mama, hizi zinatoka hapa, tutavaa kule Kuba. Utanisamee mama kutolea mfano wa kule, siongee yale mambo ya asili. Wakuba wote karibia wote wanavaa wayawera. Wayawera ni nguo yao rasmi, wanavaa Kuba. Mimi sisemi waanze kufukunywa hapa mchakato wa kuvaa nguo, hata mkivaa vitenge ni sawa tu, lakini nataka kusema kujitegemea ni msingi. Kopa kopa isiyokuwa na utaratibu inatuondoa kwenye msingi wa kujitegemea. Tukope kwa malengo, kwa uwazi. Msingi mwingine ni uhuru. Uhuru wa kwenda kokote unakotaka. Sio mimi najiuzuru leo mama kwa sababu nakupenda, nikasema mimi nijiuzuru ili niweze kukwambia ukweli. Hey, najiuzuru leo, kesho kutwa watu wamevaa ninja wamekuja nyumbani kwangu na bunduki na magari na pingu. Siku iliyofuata wameenda kwa dada yangu na magari mengi na wamevaa ninja na bunduki nzito nzito na mabastola, wakamteka dada yangu. Hiyo nimejiuzuru tu. Uhuru. Saizi asikudanganye mtu mama, wananitafuta. Wewe hujatangaza nitafutwe, lakini wananitafuta. Sina hakika kama umewaambia.
Pembeni, wananitafuta balaa tu. Nimejiuzulu, naweka maoni yangu hadharani. Kwa nini unafanya hivi? Unavunja katiba kwenye msingi huu wa uhuru. Halafu nyingine mama, haki. Unajua hata uongozi wa Chama cha Mapinduzi msingi wake ni haki na kuheshimu watu. Haya mambo mawili, haki. Msione aibu kuzungumza haki kwenye kampeni, ndio ni asili ya Chama cha Mapinduzi. Kingine mama, usawa, ndio wanyonge wanapokuja. Usawa. Ehe, usawa. Tunapozungumza usawa, tunawagusa wanyonge wasio nacho, ambao ndio kipindi hiki pia wale wanakusikiliza ni wanyonge, ndio wanyonge. Usione aibu kujitenga na wanyonge, Mama Samia, usione aibu kujitenga nao. Ehe, usione aibu, ndio. Hata huu uchaguzi umetindinganya kimsingi, umebagaza na kubananga wanyonge, kwa sababu wewe una nguvu na kundi la mtandao. Kwa ni bahati mbaya sana, mimi ninasikitika, saa ingine naona aibu kwa sababu hatukupaswa kufika hapa. Msingi mwingine mama wa ujamaa ni udugu. Udugu, ndio udugu. Sisi wote ndio neno lile wa jamaa, jamaa yangu huyu, ndugu yangu, sisi wote ni ndugu. Ehe, sisi wote ni ndugu, wote jamii moja ya Tanzania. Na mwisho ni umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Hapa kwenye umoja ni pakufa na kupona. Ni muhimu sana mama, ili kuimarisha umoja wa Jamhuri ya Muungano, wakipatacho wa bara wakipate Wazanzibari, hata kama mambo ya maendeleo sio ya muungano. Lakini mama, wewe umekuwa makamu wa rais na unajua ofisi ya makamu wa rais inashughulikia mambo ya muungano. Inatakiwa hivi, ili huu umoja ambao ni msingi wa itikadi yetu na msingi mmojawapo ya misingi mikuu ya nchi yetu, umoja. Haiwezekani mama, na leo nitakueleza hiki kitu, lakini ninakamilisha utafiti mzuri, nitakuambia kuhusu jambo la afya. Haiwezekani Zanzibar matibabu bure, halafu huku Tanzania bara wanalipia. Ile inaua umoja. Ehe, ni vizuri ukalifahamu hilo mama. Ehe, ndio. Kule bure, huku tunahangaika kuhusu bima, na hiyo bima yenyewe umeona imekuwa yani ipo kama haipo, mara imefutika, mara imekuja, mara imeyumba, mara imekwenda ikadondoka chini. Ni uhuni, ni uhuni ule mama. Na leo nitakueleza kitu kuhusu bima. Tulianza na wrong footing, tulianza na mguu usio sawa. Ndio hata unapoondoka unasema unaanza na mguu sahihi. Ehe, sasa tulianza na mguu usio sawa, na nitakupa sababu mama. Mimi siungi mkono uchaguzi, lakini kwa sababu ni kipindi cha kuzungumza, wacha tu tutaendelea kuwa tunazungumza. Kwa hiyo niliona nianze kwa maana hiyo. Watu wasitishwe katika nchi yao. Sasa hivi watu wanaishi kwa hofu, wanyonge, kwa sababu hawana mbavu ya kutembea nyuma yao inawalinda. Watetee watu hawa, Mama Samia. Kwa sababu wewe bado rais wetu, na ninaamini kwamba bado tutajenga uelewa wa pamoja na kuweka mwafaka wa kitaifa kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Lakini nikiona mnazidi kupiga moto, nitajua wewe huwathamini wanyonge na mabavu. Unajua hata Mwalimu Nyerere alisema Bwanyenye huwa anaogopa akisikia wanyonge wanakutana. Wanyonge wanakutana wanaongea nini? Mwalimu Nyerere baba yetu wa kibinadamu wa taifa la Tanzania anaunga mkono uhalisia na dhana ya kuwatetea wanyonge. Usijitenge tena na hili jambo, usijitenge tena, usijitenge tena. Nakwambia kwa unyenyekevu na heshima, usijitenge tena. Lipo katika msingi wa kwa nini tunaitwa Tanzania, mapambano ya kuondokana na unyonge. Sasa pesa zetu za bibi huwa mnapeleka wapi? Kwa sababu si kwamba watu hawalipi, wanalipa. Haya, twende lingine. Husikii serikali ikiwa na msukumo, unaelewa, msukumo mpana wa kufanya viwanda, unajua, vya madawa, industrialization, umeelewa, ya pharmaceutical sector. Unajua, tunataka tu industrialize pharmaceutical sector, tunataka tuweke viwanda vingi katika sekta ya madawa, lakini husikii. Na tunasema tutengeneze madawa. Unajua dawa ziko aina mbili hapa. Nataka kuna kitu kinaitwa dawa generics, dawa halisi, umenielewa? Dawa halisi ile ambayo tunasema, unajua kuna kitu kinaitwa branded medicine, alafu kuna kitu kinaitwa generic medicine. Branded medicine ni ile dawa watu wameitafiti kwa miaka mingi, alafu ikawekewa hati miliki. Nitakupa mfano. Kwa mfano ukisema Panadol, ile ni branded medicine. Panadol ile ni brand, Panadol ni brand, Panadol. Lakini kwani Panadol ni nini? Panadol kitaalamu, Panadol ni paracetamol. Ndio kemikali kuchanganya changanya unapata paracetamol. Kwa unaweza kuwa na paracetamol ikatengenezwa hapa Tanzania na watu wakapona, na kanuni za kidunia zinasema branded medicine na generic medicine zinapaswa kuwa hivi. Kule unanunua jina, unanunua dawa. Tunashindwa kununua teknolojia na tukawekeza kwenye viwanda vya kutengeneza paracetamol Tanzania, dawa ya kuondoa maumivu. Tunashindwa, pesa kidogo. Wale watu wa MSD wanaka kiwanda kao kakeko kale kanayumbishwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu CCM mtandao na genge lao ndio wameshika, sio biashara ya makaa ya mawe, madini, almasi, dhahabu na kila kitu. Wameingia hata kwenye sekta ya afya, wao huko ni wanufaika. Hapo kati kuna madalali wanaofanya biashara ya kununua dawa nje. Hata serikali inalazimishwa inunue dawa kwa madalali, na dawa ya dalali imeshaweka cha juu, haiwezi kuwa nafuu kwa Mtanzania. Hawa wanajua, ndio maana hawataki kujenga viwanda vya dawa. Hata vile vinavyojengwa na watu binafsi wanavikaba kaba kabisa, wanaviwekea vikwazo vingi. Kwa mfano hapa Tanzania ni rahisi kuagiza dawa iliyokamilika kamili ikaja Tanzania bila kodi, lakini ngumu sana kununua ingredients, vile viungo tofauti tofauti tukavileta Tanzania alafu tukaviunga tukatengeneza paracetamol. Hii ni ngumu zaidi kuliko kuagiza dawa kamili Panadol. Si kama mnanielewa? Yaani hapa Tanzania ndio taifa la hovyo kabisa, sio taifa la hovyo, ni viongozi wa hovyo kabisa wasioona mbele kwamba ni ngumu kuagiza kwa Kiingereza sema ni active pharmaceutical ingredients, vitu vile ambavyo unakunywa unavichanganya changanya unapata paracetamol, dawa ya maumivu. Ni ngumu sana hapa Tanzania, vikwazo ni mkuki, ila ni rahisi kwenda kununua dawa ishakamilika, imetengenezwa India, unaileta unampatia mtu anywe. Kwa siku India wakikataa kutuuzia dawa tumekwisha. Wanyakyusa anasema tufuile nyambala, wanaume tumekwisha, na wamama wote na watoto wote. Ili halikubaliki, halikubaliki, halikubaliki. Na nitawaonyesha baadaye kwamba inawezekana kuanzisha viwanda vya madawa. We just need to make a decision. Asubuhi itakuwa. Hawa ni wadhaifu.
Kama ameshindwa juzi kuvunja mtandao kwenye kamati kuu, akageuzia akabadilisha gia angani, wakajifanya wanabadilisha kanuni za uchaguzi, ataweza kusimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano? Mama Samia hawezi. Serikalini wanajua, mimi nilikuwepo, wanasema shida iko juu. Usalama wa taifa wanajua, wanasema shida iko juu. Vyombo vya ulinzi na usalama wanajua, wanasema shida iko juu. Hawezi kufanya uamuzi. Mama Samia alikuwa na Magufuli. Magufuli alikuwa kichwa ngumu, umeelewa? Alikuwa kichwa ngumu, akisema nataka hili, nataka hili, linakuwa. Na ndio maana kuna vitu mnaviona leo tunajivunia havikufanyika kirahisi. Ilitaka mtu mwanaweza kufanya bold uamuzi. Mama Samia hawezi. Kashindwa malaria, dawa iko pale, kashindwa. Mimi na ushahidi, kashindwa. Viuatilifu hai ambavyo havisababishi kansa, mkapulize kwenye mazao yenu, ameshindwa. Twende ile nini wanaita mbolea hai, ili mpulize mazao yakue, tusipate shida, ameshindwa. Udhaifu tu. Wanafanya hivi na wanamdanganya sana. Siwaambii maneno ya kina, bali siku kidogo tuzichape Ikulu, siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie kwa sababu sema usingefika Ikulu usingekuwa balozi nyenye mwenye. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishi. Sasa mimi sitaki mtu yote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki. Mpango akasema ana ehe, ina hiyo ni kweli si kweli? Wako akawafukuza. Lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Juu uamuzi hakuna. Mimi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mimi namuomba tu astaafu kwa heshima, atuletee watu wengine wanaoweza kufanya uamuzi kwenye nchi yetu. Akisema inakuwa ndio, akisema ndio ndio, hakuna mambo ya kufanya fanya hivi. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hakuna uamuzi juu, madhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo tunaunga kiwanda, tunatengeneza dawa zote, tunatengeneza dawa za maumivu, tunakuja tunatengeneza dawa za antibiotics, umeelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali. Lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu, wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye partnership, sisi tunawekeza fedha, mtaji tunao, tuweke hapa, tutengeneze ile kiwanda, litengeneze dawa innovative. ARV zinaweza zikatengenezwa hapa. Hawa wanataka wapewe hela za bure, za msaada, za wafadhili ili wazipige, mnielewa? Lakini kumbe inatakiwa tuweke viwanda hapa ili waviu wapate dawa hapa, hawataki. Siko nanielewa? Kwa mfano kuna ugonjwa wa homa ya ini, na hapa natoa rai kwa Watanzania wote, ugonjwa wa homa ya ini ni mbaya kuliko ukimwi, ila una chanjo. Na ukishapata ugonjwa wa homa ya ini hauna tofauti na mvivu, kwa sababu wote mtatumia dawa za kufubaza makali ya magonjwa hayo, ARV. Lakini nauliza swali, hivi tumeshindwa sisi kutengeneza kiwanda hapa cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini, tuchome watoto wetu, vijana wetu na watu wetu wasipate maambukizi ya homa ya ini? Then tutakuwa na mzigo mkubwa wa ukimwi upande mmoja na mzigo mkubwa wa homa ya ini. Tutaweza? Hatuwezi. Lakini mbona tunaweza kufanya kiwanda hapa? Hawataki. Kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona. Dawa za ukimwi inawezekana kutengeneza hapa. Hizi nimesema antibiotics za maumivu zote, hata dawa za moyo na zingine ni tiba asili zinatengenezwa mpaka zinafika at yani level innovative, yani level ya juu kabisa ya ubunifu. Tukaondokana na magonjwa ya moyo. Kisukari kina dawa.
Ndugu zangu, kina dawa kisukari. Mi najua, nimeona utafiti, ukitazama teknolojia ya India, ukitazama teknolojia ya kwingine, unaunganisha, unakuwa unagonga chai. Kuna chai kiungo, ukigonga hiyo inakuzuia usipate kisukari na inakiondoa kisukari kama unacho. Ipo. Mi inaniuma kwa sababu hivi vitu navijua viko, ila serikali haitaki kuleta. Sasa nataka waende wakibisha pale, watakuwa wamenipa mimi nafasi ya kujibu yale ninayoyajua, ili isiwe mimi nimetoa siri, ila wao wamefanya niseme. Na wakikaa kimya, hii ni kweli, na nitawataja kwa majina wote. Tumekaa kwenye vikao, wanagoma, hawataki, wanataka dawa za bei kubwa za moyo, dawa za bei kubwa za mifupa, dawa za bei kubwa, chanjo tununue kutoka nje wakati zinaweza zikatengenezwa hapa. Mimi sikubali. Sasa tukimbie chapchap, twende nyingine, niwarudishe tena muangalie pale. Nyingine twende hapa, ndio
Watoto wanawake. Viwango vya dawa, bei. Unaambiwa hii milioni, hii milioni 20, unabisha hata ufe, lakini kumbe tulikuwa tunafanya kazi. Unanunua hii dawa labda 800,000, na sio milioni 20. Haya mambo nasema kwa ushahidi ninayajua. Sasa ni pia tunataka dawa hata zile ubunifu ndio tunatengeneza tunataka tunajua wagonjwa wetu ni milioni ngapi. Kwa sababu tunakuja uwekezaji hapa, it is possible. Sasa usipokuwa na viwango vya bei kwenye dawa za afya, kwa kuonyesha hasara yake. Hapo sio hasara. Hasara ni za kiuchumi. Bei zisizo thabiti. Gharama kubwa zinazokuwa kwa wagonjwa. Endelea kwa sababu hakuna mtu atalipia anayotaka. Endelea kwa anayotaka. Mbili, kijamii, ukosefu wa usawa. Usipokuwa na viwango vya dawa vilivyo sawa katika nchi yako kulingana na hali za watu wako. Watu maskini, wanyonge ndio wanaathirika zaidi. Umeelewa? Na wanakosa dawa za vijijini. Ndio hao ndio wanafanya vijijini wanawadanganya. Kiafya, wagonjwa wanaacha kukosa dawa nyingi. Dawa yani unaacha kutoka bei kubwa ya dawa. Kwa mfano hospitali juzi mtu amepima katika hospitali vituo vya afya dispensary, akaona homa ya ini, akaandikiwa mfano na mwili, akaandikiwa milioni kufanya vipimo. Vile vipimo vyote vinafika shilingi 300,000. Lakini homa ya ini, tunafanya bure na watu wetu. Yes. Kwa nini 300,000? Huyu ni mtu mmoja. Kimo cha serikali shilingi ngapi? Kwa nini mtu mmoja mshahara mwezi kwa familia ya watu watano? Basi huyu ni mtu anapenda. Mama Samia anafanya kazi. Kwa nini? Kwa nini nauliza kwa nini? Kwa nini? Inawezekana tunaweza kutengeneza chanjo ya homa ya ini Tanzania. Na kutengeneza kiwanda tutachoma watu wetu. Hasa kwa sababu tunatumia teknolojia ya kutengeneza dawa za VVU ni kiasi cha kuongeza tu hapa. Tunatengeneza dawa za wengine au ini ambayo matibabu ya maambukizi. Na sio pesa kubwa kuonyesha muda mrefu. Lakini pia kiusalama, dawa za jeshi la usalama wa taifa. Bei za madawa zisipokuwa zinadhibitiwa na viongozi wa serikali ni waongo sana. Wanasema watakimbia, mbona Rwanda wakimbia? Mbona Canada wakimbia? Acha bwana wewe, acha bwana. Mbona South Africa wakimbia? Wanakimbia kwenye shamba bibi, na mimi nikataa. Kiusalama, hao madalali wa dawa, mkisema tunataka kuweka kwa siku moja. Kwa dawa zinakuja, na kama mlipanga, na hamna rafiki kwa dawa kwa but it is possible dawa hizi zinatengenezwa hapa kwa dalali. Watu wanapiga pesa kwa reason. Na bei ikawa nafuu. Ukitikisa soko la madawa nchini na huna control, huna udhibiti wa soko hilo, ni hatari kwa usalama wa taifa. Na je, inawezekana? Na mifano mizuri ya ukoma bei kuna hapa, sisi tunaona hapa, Afrika, Rwanda, kwa kiwango cha juu, ongezeko Afrika Kusini, kwa pia kuuza pamoja, India kwa viwango vya juu vya bei, au Afrika, Ulaya, Ufaransa kwa mfano, kwa bei ya different price, Amerika, Canada kwa mfano, kwa viwango vya juu vya bei za dawa ya brand medicine, iko basi chini, tunaweza kusoma Ulaya, kufanya kazi Ulaya, Afrika kwa kweli, hatusimamii maslahi ya wananchi, sasa tunapokosefu wa sera nchini, sera ya serikali kufanya haijafanya, tuna sheria TMDA inaruhusu udhibiti wa bei nilichowaambia, lakini haina utekelezaji. Hakuna bei za rejea za kitaifa au kanuni za uuzaji wa viwango vya bei kuchapishwa, hakuna uwezo wa kumundu gharama unategemea MSD, NHIF, msamaha wa kodi na wrong, kwa mfano MSD ananunua direct, ananunua direct, kwa nini haiinvest? Kwa nini hajibu kichwani? Kama tulipa bilioni 7 kutengeneza dawa ya kiwango sisi, ni sasa hivi tutafute bilioni zingine 7 kutengeneza chain ya viwanda vya kutengeneza madawa yote haya yapatikane nchini. Ili NHIF anasema dawa ninazo, za meno nazo, za tumbo nazo, za pneumonia nazo, za mapafu nazo, za moyo nazo, lakini hawataki. Haya, twende. Sasa tunataka kwenda. Kwanza tunataka tuchapishe bei za rejea kwa dawa mara moja. Haipo sasa hivi. Hakuna uchaguzi mpaka turidhiane. Haya ni mambo ya shule kuonyesha kwamba serikali haiko serious inaongoza Mama Samia. Alafu tuweke viwango vya juu vya ongezeko kwa dawa kwenye kitu primary health care au huduma za msingi hatua kwa hatua. Dawa zote kwenye dawa zetu kuorodha dawa muhimu zote ziweke viwango. Umeelewa? Kwenye huduma za afya msingi, alafu kuunganisha ulipaji wa bima na bei zilizoko, alafu kutekeleza uwazi na kanuni ya dawa kuzingatia viwango katika bei na kuwekeza ili kuwekeza ili kuzalisha ndani angalau asilimia 60 hadi 100 ya dawa muhimu za afya ya msingi primary health care. Hasa kwa mfano, Afrika Mashariki zaidi ya asilimia 90 ya dawa zinazalishwa kutoka nje. Asilimia 10 hadi 20 zinazalishwa nchini, 10 ni dawa kutoka nje. Na hiyo kijani ni dawa zinazalishwa hapa nchini. Haipo. Alafu hapa nataka hii graph. Huu upande ulioinuka unaanza na 400, hizo ni bilioni 400 inashuka bilioni 380 inashuka bilioni 360 kwa watu kuiona vizuri. Vizuri. Sasa hiyo bilioni huo wima inaonyesha ni gharama za dawa. Alafu hii ya ulalo hiyo ni miaka sawa. Sasa hii ni kwa nimelinganisha fedha ambayo kwenye bajeti ya mwaka dawa ni bilioni 371 pamoja na NSD pesa bilioni 371. Mimi nasema kwa mfano tunataka kuanzisha kiwanda cha kutengeneza dawa zile ambazo tumeziagiza kwa bilioni 371. Tunataka kuongeza asilimia 100 hapa nchini. Unachukua bilioni 381 unajumlisha kwa bilioni 50. Sawa, kwa sababu utengenezaji wa dawa ukilinganisha na kutengeneza kutoka nje huwa inashuka asilimia 95. Kwa hiyo tukijumlisha hapo tunapata bilioni 400, bilioni 400, unaelewa? Bilioni 400 kama 10 na 20 katika mwaka wa kwanza tunaanza. Baada ya mwaka mmoja na nusu gharama za kupatikana dawa hapa nchini zitashuka mpaka pale inaonyesha kama bilioni 370 kila sasa hivi. Lakini kwa Tanzania hazidi kutoka nje. Baada ya miaka miwili gharama zitashuka mpaka bilioni 330. Baada ya miaka mitatu bei zitashuka za kuzalisha dawa nchini mpaka bilioni 300. Gharama zinazopatikana nchini usalama wa dawa hapa nchini. Baada ya miaka minne bei zitashuka mpaka bilioni 290 na mwaka wa tano gharama zitakuwa za kutengeneza dawa zile zitafika bilioni 300, bilioni 280.